Magoro. Tunajenga soko ingine kubwa kule Butula, mahali inaitwa Bumala, ya pale Bumala, na ingine kuna mahali inaitwa hapo, nimesahau jina yake. Sawa, munasema ingine tujenge wapi? Hapa Bosta. Haya, wewe gavana, sasa hiyo ni amri ya raia, wewe utapanga na mimi vile tutafanya hiyo kazi. Na hizo soko zote msikize vizuri, hizo soko zote tutahakikisha kwamba kuna cold room, tutahakikisha kwamba kuna storage, tutaingiza hata value addition kidogo huko, ndio hiyo mazao yote tukikusanya tupeleke County Aggregation Industrial Park hapa, ndio tuweze kuexport produce ya kutoka Busia. Nyinyi mko tayari? Mko tayari watu wa Busia? Alafu jambo la nne, pale Nasewa pia, mbali na County Aggregation and Industrial Park, pale nimeweka pesa karibu bilioni 5 ingine ya kujenga special economic zone ya kwanza katika Western Kenya, hapa Nasewa, hapa Busia. Na hiyo mahali tunataka kupanga ajira ya vijana karibu 20,000 watakaofanya pale Nasewa. Nyinyi vijana wa hapa mko tayari kwa hiyo mpango? Mko tayari? Tutashirikiana kwa hiyo maneno. Ya tatu, ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi, mbali na kuteremsha chakula, tulikubaliana ya kwamba lazima pia tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni, wacha mimi niwaeleze. Vijana tuko nao karibu milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu mwaka huu nimesema tutakuwa na mpango maalum ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tangu tuwe taifa huru, we have never had a comprehensive program on how to create employment for the young people of our country. Tunasomesha watu lakini hatufikirii wakitoka shule, wakitoka college, wakitoka university wanaenda kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Na ndio sababu hiyo mwaka huu niliweka mpango maalum kwa budget, nikaweka mipango ine ya kupanga ajira ya hawa vijana. Number one, nikapanga mpango ya housing. Watu wengine walikuwa wanawadanganya ati oh, housing, oh, sijui mutalipa ushuru. Nani amelipishwa ushuru hapa ya housing? Hakuna mtu, si ndio? Wale wa kulipa hiyo pesa ni sisi. Kwani sisi tukilipa pesa ndio kuwe na housing, hawa vijana wapate kazi, iko makosa? Mimi nataka niwaambie hiyo program sasa imeanza kwa kasi hapa Busia. Mimi narudi kabla ya Disemba, tunaanza na nyumba 3,000 hapa Busia. Sikizeni vijana, hiyo nyumba 3,000 nahitaji vijana 5,000, sio vijana wawili, vijana 5,000 nahitaji wafanye kazi kwa hiyo program ya housing. Vijana wa hapa Busia, mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Kazi ikipatikana, nyinyi ni watu wa kuogopa kazi? Mimi nahitaji vijana 5,000 kabla ya Disemba. Mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo program. Tayari nimefanya kolabo na gavana wenu, tumepata hapa ardhi ya kujenga affordable housing. Tuko na ardhi karibu sehemu tano hapa Busia, mahali ya kuanzia program ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Program ya pili tumekubaliana na hawa wabunge wote, tunatengeneza county, kila ward tunaweka ICT hub ili vijana hawa kupitia teknolojia, sisi tuta supply computers 200, 300 kila ward, na tutahakikisha kwamba kuna mtandao internet. Tumeweka pesa ya kutosha kama serikali kwa hiyo mpango, kwa sababu tumekubaliana na Wamarekani, tumekubaliana na Wajerumani, tumekubaliana na watu wa Canada, UAE, tumekubaliana mpaka na Saudi ya kwamba tuko na vijana ambao wako tayari kufanya kazi kupitia kwa mtandao inaitwa digital jobs. Nyinyi vijana wa hapa Busia mko tayari? Mnaogopa kompyuta? Mutafinya? Mutafinya mpaka muweke pesa kwa mfuko? Hiyo mpango tumekubaliana na hao wabunge, sawa sawa, na kila MCA aende apange kwake kwa wodi yake, mahali county, mahali hiyo kazi itaendelea.
Ya tatu, tumekubaliana vile vile mambo hiyo nimewaambia ya masoko, ya processing, ya value addition, county aggregation pale, na ile mpango yetu ya special economic zone, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Watu wa Busia, tuendelee namna hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Ama nyinyi mko na mpango ingine? Tumekubaliana? Tumekubaliana maneno hiyo? Maneno ya barabara, si ndio? Maneno ya barabara. Barabara tumekubaliana na huyo Tuoma. Hii barabara kubwa hii, mnaona contractor amechelewa kidogo, lakini sasa tumepata pesa, tutakamilisha hiyo barabara. Tuko na barabara zingine za hapa Busia zilikwama. Tumekubaliana na hawa wangwana, kwa sababu sasa finance bill imepita na mimi niko na mpango ya